Mpendwa mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Sauti Yangu, Mama Kanisa kila ifikapo tarehe 24 Juni anaadhimisha sherehe ya kuzaliwa kwa Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Huyu ni mtakatifu pekee ambaye Mama Kanisa anaadhimisha siku yake ya kuzaliwa hapa duniani. Yohane Mbatizaji alitumwa na Mwenyezi Mungu kuwa ni shuhuda wa nuru ili watu wasitembee tena gizani. Waamini wanapaswa kujitahidi kumfuata na hatimaye kufika kwa Kristo Yesu aliyeteswa, akafa na kufufuka kwa wafu. Hiki ni kiini cha habari njema inayopaswa kutangazwa kwa njia ya unyenyekevu, udugu, imani na utii kwa msaada na nguvu tendaji ya Roho Mtakatifu anayeendelea kulitegemeza kanisa kwa nyakati mbalimbali za maisha na utume wake. Mtakatifu Yohane Mbatizaji ni kielelezo makini cha uhusiano wa kina kati ya Mwenyezi Mungu na binadamu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Yohane Mbatizaji ni nabii aliyefunga Agano la Kale, akawa daraja ya Agano Jipya, aliyemwandalia njia na hatimaye wakati ulipowadia akamtambulisha Kristo Yesu kuwa ni Masiha, mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Watu wengi walimfananisha Yohane Mbatizaji na nabii Eliya aliyewatakasa Waisraeli kutoka katika ibada ya kuabudu miungu na kuwarejesha tena katika imani ya kweli iliyokita mizizi yake kwa Mwenyezi Mungu aliye hai, yaani Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Mtakatifu Yohane Mbatizaji alihubiri juu ya uwepo wa Masiha ambaye atajifunua kwao. Yohane Mbatizaji akawataka watu watubu na kumwangukia Mwenyezi Mungu, na hivyo kuanza kutembea katika mwanga wa maisha mapya kama njia makini ya kuweza kumpokea Masiha wa Bwana atakayetambulika kwa uwepo wa Roho Mtakatifu juu yake, na huyo ndiye atakayebatiza kwa Roho Mtakatifu. Wakati ulipotimia, Yesu akajitokeza hadharani kando ya mto Yordani baada ya kukaa nyumbani kwao mjini Nazareti kwa muda wa miaka 30 ili aweze kubatizwa. Baada ya kubatizwa, Roho Mtakatifu akamshukia Kristo Yesu, na mara sauti kutoka mbinguni ikasikika ikisema, "Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye." Alama ambayo Yohane Mbatizaji alikuwa akisubiria, na kwamba Kristo Yesu ni Masiha wa Bwana. Tukio hili lilimshangaza sana Yohane Mbatizaji kumwona Yesu akiwa kati ya kundi kubwa la wadhambi kama wao, lakini kwa ajili yao ili aweze kubatizwa na kutekeleza haki yote sanjari na mpango wa wokovu wa Mungu. Kristo Yesu akajionyesha kuwa ndiye mwana kondoo wa Mungu anayechukua na kuondoa dhambi ya ulimwengu. Yohane Mbatizaji ndiye aliyemtambulisha kuwa Kristo Yesu ndiye mwana kondoo wa Mungu, na wale wanafunzi wa kwanza wa Yohane Mbatizaji wakawa ni wafuasi wa kwanza wa Yesu. Hawa ndio akina Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, Yakobo na ndugu yake Yohane. Wote hawa walikuwa ni wavuvi kutoka Galilaya kama ilivyokuwa kwa Yesu. Mtakatifu Yohane Mbatizaji ni nabii aliyetangaza na kusimamia ukweli, aliyekatwa kichwa na wafuasi wake waliposikia wakaja na kuuchukua mwili wake kwenda kuuzika kwa heshima. Hivi ndivyo nyota angavu ya Yohane Mbatizaji ilivyozimika baada ya kumshuhudia Kristo Yesu, mwana kondoo Mungu anayeondoa dhambi za ulimwengu. Yohane Mbatizaji ni kati ya watu maarufu wa Agano Jipya, anaishia kukata kichwa.
Sauti Yangu. Sauti Yangu.